Ibra vipi bana?
Shwari, niambie.
Poa, umeona pira?
Pila gimbi.
Mbona pira gimbi?
Sija enjoy kabisa. Mimi binafsi kwa mpenda soka kama mimi sijategemea nilichokiona.
Umeona kitu gani na ulitarajia kitu gani?
Hata wenyewe nilokaa nao wanaambia sisi wenyewe tukikaa wenyewe tunasema kwamba ngoma hatuna. Hiyo nakudokeza wewe.
Ulikaa nao kwa anasema hivyo?
Nimewasikia na sio mmoja, kuna wakati mwingine wengine walikuwa wanasusa wanatoka kabla hata goli la kwanza kufungwa. Kwao ni kwa namna gani hata wenyewe wamekubali kwamba hata mechi yenyewe ya juzi ile tulowafunga ni mikakati tu ya nje ya uwanja, sio bolo. Kama ni bolo mmetuzidi sana. Hiyo nimeisikia wenyewe wamesema.
Mashabiki au akina nani?
Mashabiki na wenye timu, wanachama. So shabiki anaweza akawa leo yuko huku kesho yuko huku. Mwanachama hahami. Kwa hata mimi mwenyewe nikapata ile haikio kwamba kumbe Simba kweli tuna gepo fulani ambalo tumewapiga, ila tu nje ya uwanja waga ndo wanaotuzidi.
Gepu gani ambao mmewapiga Yanga watu wa Simba?
Ukiangalia hata mpira wetu si unavutia. Kwa mfano kama sasa hivi Simba hana kocha, ni makocha wa mpito, lakini angalia timu inavyocheza nyuma, backline, viungo na washambuliaji. Yaani wewe mwenyewe unapata hamasa kuiangalia Simba. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwamba hii mechi ya leo Yanga kashinda kwa goli 2-0, lakini huyo kocha wao sidhani kama hata Christmas anaweza akafika.
Kwa sababu gani?
Mimi nazungumza sio mtabiri sana, lakini kwa namna ninavyoona na wale ambao wenye timu yao na jinsi walivyompokea, unaona kabisa kwamba Yanga anacheza mpira wa hovyo sana. Yaani mpira wa Yanga tangu alivyoondoka yule kocha Miguel Gamondi, nahisi ule ndio ulikuwa mpira mkubwa sana wa Yanga. Kwa kocha huyu sidhani kama anaweza akajishindia tiketi ya kwenda na hii timu mpaka pengine hata tukikutana kwenye raundi ya pili ya msimu. Kwa hiyo mimi tunafurahi mwenzetu akibomokewa, kwa sababu kama sasa hivi Yanga kwa kiwango alichoonyesha ni dhahiri shahiri kwamba bado ana namna ya kuijenga timu. Kwa hiyo pengine linaweza likatokea jambo. Tushashuhudia mtu kashinda mechi tatu na akafukuzwa.
Wewe umeona makosa eneo gani?
Yani pattern ya timu yenyewe inavyocheza. Yaani Yanga ile Yanga yenyewe ambayo tunayoijua kama mimi
Wewe unajuaga huwa kama Yanga ni bora.
kwenye form. Kwa sababu mimi sinaga unafiki kwenye swala la mpira. Yanga kwenye form unaona the way inavyotembea na timu kutoka nyuma mpaka mbele. Lakini kwa sasa hivi unaona Yanga inavyocheza wanashinda tu kwa sababu ndio hivyo, lazima timu ishinde. Lakini ile pattern ya timu bado Yanga haina. Yaani haina. Uchezaji wao unaona kuanzia mabeki, viungo na washambuliaji, yani kuna commitment fulani imekosekana.
Wewe unatosha kusema kwamba Simba
Kwa Simba kwa sasa hivi sisi hatuna kocha, tuna makocha wa mpito. Lakini timu yetu kuna namna fulani inatuonyesha. Yaani sisi hatuhitaji labda tufunge magoli mengi, tuone pattern tu ya timu inacheza vipi. Hata tukienda kucheza na National tunacheza vipi. Maana yake huwezi kwenda na National ukicheza kwa ajili ya kupata matokeo. Kwanza ujue kwamba wachezaji wanacheza vipi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Yanga anavyocheza, sisi tuna imani kwamba hii mechi wamecheza Taifa. Pengine mechi ya Prison mnaweza mkakuta mvua imenyesha Sokoine, mtaona vituko. Na nikasema kwa huyu kocha wa Yanga, sidhani kama anaweza akafikisha Christmas. Na hata kama akifikisha, sioni kwamba ana uwezo wa kumaliza msimu, labda abadilike, kwa sababu mpira ni mbovu mbovu mno. Sija enjoy.
umechangia kwenye faini.
Nimechangia kwenye final. Sasa mimi tena au nataka tuonyeshe muamala?
Yaani onyeshe kama kweli umechangia.
Nishachangia. Sio
Milioni ngapi zile mnadaiwa?
wastani nice kama milioni 200 na pointi, kwa sababu ni dola kama 85,000. Kwa hiyo ni hela nyingi ambayo hii inazidi kutuonyesha namna ambavyo tuna mashabiki wengine ambao si tuseme hawajui mpira, si ni namna gani. Yaani kwa kifupi wana cost team.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi sisi tunaendaga mipirani na kila kiwanja tunaenda. Sasa ikitokea mechi ya kesho ni ngumu. Tumeiona kule mechi ya kule tumecheza tumeshinda goli 1-0. Leo ilitakiwa tuwe mashabiki, tuwepo kesho hapa, tunakosekana kwa watu wawili watatu ambao ni ushamba, mimi nasema. Kwa hiyo hii inazidi kutuongezea ili itujengee discipline, pengine hata michezo ijayo hivi vitu visiwepo, kwa sababu wewe unavuka uwanja eti unaenda kumkumbatia sui mchezaji, unafanya hivi, unavunja sheria, na wale pia wako makini sana. Yaani inabidi shabiki tuelewe, yani tukipewa mwongozo tuufuatishe, kwa sababu athari yake ni kubwa. Leo hii tunaenda kuangalia mpira kwenye fuko za Coco Beach, sio mambo yetu haya.
Coco Beach au Mwembe Yanga?
Mwembe Simba hatuendi. Taarifa ishatoka bwana.
Au Mwembe Simba?
Mwembe Simba hatuendi. Semaji ashasema kwamba mechi ni Coco Beach. Hata wewe unaruhusiwa uje pale, tutapiga mawimbi ya bahari yakipiga fukwe, Samaki, miogo tutakula.
Kila la heri.
Shukrani sana.